Sema ee Yesu, sauti yako, ee Yesu, nimekataa kukatishwa tamaa. Keti. Cha kwanza, Nehemia anajua kabisa kwamba kwanza walikuja kwa maneno, akasema mimi maneno hayafanya nini? Hayanisumbui. Ili uwe mtu aliyefanikiwa kwenye maisha, shinda kwanza kikwazo cha maneno. Am I having a people in this place? Mwanzako, ili uwe mtu anayefanikiwa, shinda kwanza vita ya maneno, kwa sababu maneno yaliumbwa, yaliandaliwa na yalitengenezwa kwa ajili ya kuleta madhara kwenye maamuzi. Mtu akiambiwa acha, tunategemea afanye nini? Aache. Mtu akiambiwa huwezi, tunategemea kate nini? Tamaa. Kwa hiyo maneno yaliumbwa ili yaweze kuleta athari kwenye matendo ya mtu. Sasa ili uwe mtu ambaye unakwenda mbali na unafanikiwa, lazima kwanza uwe na capacity, lazima uwe na stamina, lazima uwe na uwezo, lazima uwe na nguvu, lazima uwe na uwezo wa kushinda vita na mishale ya maneno, kwa sababu maneno yataiwinda imani yako, maneno yatawinda familia yako, maneno yatawinda safari yako, na lengo la maneno linawinda matendo yako, na matendo yako yakikamatwa, maamuzi yako yamekamatwa. Sema Bwana Yesu, sauti yako Bwana Yesu, sauti yako Bwana Yesu, siku ya leo nijenge kwenye eneo la maneno. Adam na Hawa waliangushwa kwa maneno. Samsoni alianguka kwa maneno. Niambie, sema kitu, ongea chochote. Huwezi ukasema, huwezi ukafunguka. Mungu na akupe upako wa kusima. Anasema na mbebe ngao ya imani itakayozima mishale yote, mishale yote, mishale yote ya yule adui.